E bwana, wahenga walisema uchungu wa mwana aujuae mzazi, na raha ya familia ni kuwepo kwa watoto nyumbani bwana. Hii imejidhihirisha wazi baada ya bwana Harmonize kutoka Konde Gang, Makonde huyu Tembo himself, kuonyesha furaha na kudhihirishia ulimwengu kwamba uwepo wa Zuuh ambaye ni mtoto wake wa kike ni faraja, lakini pia ni furaha sana kwake. Lakini kukumbusha kitu kimoja kwamba tangu Zuuh amekuja katika maisha ya Harmonize, ndiye aliyekabidhiwa CEO wa Konde Gang, kwamba yeye saizi ndo official CEO wa Konde Gang kwa ujumla. Na kama unavyojua bwana, Konde Gang ni for everybody. Sasa leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mtoto Zuuh, ambaye huyu ni mtoto wa kuzaliwa wa Harmonize. Harmonize kaamua kumfanyia bonge moja la surprise. Kama unavyojua mastaa wengi huwa wanafanya surprise kubwa kubwa na watoto wao. Sasa ye Harmonize leo kamfanyia surprise gani mtoto Zuuh? Ni surprise ya namna gani? Of course utashangaa sana, imeshangaza wengi sana kwa kile alichokifanya Harmonize mpaka sasa. Sasa ili kujua ni surprise gani ambayo Harmonize kamwachia mtoto Zuuh, mtoto mzuri kabisa kama unavyomuona akipendeza na kung'aa katika picha hapo. Leo kafanyiwa bonge moja la surprise na babake. Surprise gani? Ni kusitu kama bado hujambo na familia, subscribe YouTube channel yetu ili twende sambamba, lakini cha msingi kusubscribe peke yake haitoshi. Jambo la msingi na muhimu zaidi ni kugusa alama ya kengele ili kuturn on notification na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapokuwa inapandishwa hewani. Lakini kama nilivyokuambia, raha ya familia mtoto, vivyo hivyo raha ya Hatua TV ni kuona tupo wengi zaidi wanafamilia bwana. Nawe alika ndugu, jamaa na marafiki ili tuzidi kuwa wengi katika familia hii. Anyway, let's go back to the topic today. Bwana, kama nilivyokuambia Zuuh, kwanza kabla ya Zuuh hajatambulika rasmi kama ndiye mwanetu bwana, ndiye mtoto wa Konde Gang na mtoto wa wabongo wote ambao tupo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Kulikuwa na maneno mengi sana yakimhusisha Harmonize pamoja na Sara kipindi hicho, ambao ndio walikuwa katika mahusiano kwa wakati huo. Sasa story ikaenda mbali zaidi baada ya Harmonize ku break up na Sara, tukaja kugundua kwamba kumbe kuna mtoto anaitwa Zuuh bwana. Sara alijaribu kupambania penzi lake na kwenda mbali kwamba Harmonize amedanganywa, mtoto si wa kwake, kabambikiziwa na stuff kama hizo, lakini bado jamaa alisimama na kudhihirisha kwamba Zuuh bado ni mwanae. Sara hakuchoka bwana, alienda mpaka South Africa akisema ameenda kufanya DNA test kudhihirisha umma kwamba tumepigwa Zuuh. Lakini Harmonize yeye kwa kuwa ndiye anajua, sema mtoto bwana, wewe ndo unajua uliyemtafuta bwana. Lakini bwana Harmonize alithibitisha kwamba mtoto bado ni wa kwake. Sasa leo kama nilivyokutanguliza hapo awali, ni birthday ya mtoto Zuuh. Harmonize kafanya surprise moja ambayo of course wengi hatujaitarajia. Ni kwamba mpaka muda huu tunapandisha hii video hewani hajaposti chochote kuhusiana na birthday ya mtoto Zuuh kwenye Instagram account yake. Kikubwa tu kinachoonekana kwenye Instagram account ya Harmonize kwa sasa ni tu ambayo ama ni show ambayo anatarajia kuifanya hivi karibuni ndani ya mkoa fulani hapa Tanzania, ndio post ambayo ameiweka. Lakini kwa kuwa Zuuh ni mtoto wa Konde Gang, familia ya Konde Gang imemwish Zuuh bonge moja la surprise na zile birthday wishes ambazo zimeandikwa katika kurasa mbalimbali, akiwemo Angela ambaye amesema heri ya kuzaliwa malkia wetu, umekuja kama baraka katika ulimwengu wetu. Lakini bado Ibra Chinga Boy naye amemwandikia happy birthday our queen. Anasema ni Konde Gang queen huyu. Lakini bado Konde Gang wenyewe wameandika kwamba heri ya kuzaliwa malkia wetu, karibu katika ulimwengu na tunakutegemea, kama nilivyokutanguliza kusema hapo awali kwamba huyu Zuuh bwana na udogo wake wote, lakini ndiye CEO wa Konde Gang.
Swali na kitu ambacho wengi wanajiuliza mitandaoni kwamba Zuuh bwana kapostiwa na karibia na peji nyingi ambazo ni za mastaa, lakini kapostiwa na peji nyingi za udaku na Konde Gang kwa ujumla. Kwa nini Harmonize amenyamaza? Kwa taarifa za chini chini kutoka kwenye source za watu ambao wako jirani na Harmonize, wamesema anaandaa birthday party ya mwanae na ni miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya arejee mapema kutoka South Africa kwa sababu ilikuwa kwenye schedule ya ratiba zake. Harmonize kumbukwe bado yupo katika maandalizi ya album yake mpya. Amekuwa ni mtu akizunguka South Africa, Nigeria, Zanzibar kwa hivi karibuni, na juzi tu hapa alirudi tena South Africa kwa ajili ya kumalizia ama akiendeleza ule maandalizi ya album yake. Sasa amewahi kushuka, imesemekana lengo kubwa la kushuka kwa Harmonize mapema bado ni kwa ajili ya kufanya birthday ya mtoto wake huyo Zuuh. Kwa wale tuliotarajia kwamba Harmonize hajaposti chochote, kuna surprise ambayo ameiandaa kwa ajili ya mtoto wake, na chanzo hicho ambacho kiko jirani zaidi na Harmonize amesema ana mpango wa kuushangaza ulimwengu kwa birthday party kubwa, lakini bado anasema kwa zawadi ambayo atampatia mwanaye. Amesema inaweza ikawa ni zawadi ya utofauti zaidi na tulivyozoea. Hivyo wewe kama mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, unahisi ni zawadi gani ambayo Harmonize anaenda kumpatia Zuuh siku hii ya leo? Acha comment yako hapo, huenda utakayebashiri vyema tutakupa airtime ya bure katika YouTube channel yetu. Kumbuka tu kuandika jina lako, lakini bado tutaona email address yako pindi utakapo comment. Bado jina lako litakuwa ni muhimu zaidi ili tuweze kutambua uwepo wako pindi utakapobashiri ni zawadi gani ambayo Harmonize atamwachia mwanae. Asante na kwa heri.